Salama kabisa.
Uko sawa?
Tunamshukuru Mungu.
Ni Young Africans tena 3-1. Tuambie mchezo umeuonaje?
Of course mchezo ulikuwa ni wa kimbinu sana. Mwanzoni palianza taratibu, Yanga alipoteza nafasi nyingi, lakini baadaye kama ulimuona kocha dakika ya 18 alisimama na kuwaambia wachezaji wake watulie. So wakatulia kweli, wakaweza kupata goli la kurudisha, baadaye kujipanga zaidi na kutafuta matokeo ya goli tatu. Yes.
Umeionaje Young Africans kwenye mchezo wa leo ukifananisha na mchezo kadhaa waliocheza kwenye ligi ya mabingwa?
Of course mabadiliko yapo kwa sababu kwanza mabadiliko ya mbinu ya ukabaji ambayo yaliyogharimu mechi ya kwanza ya kimataifa alicheza na Al Hilal hapa, lakini pia mabadiliko yameonekana kwenye sehemu ya katikati viungo. Ama muda fulani Mdasiri alipotea leo, lakini timu ilijaribu kurudi kidogo kwa ajili ya kubana nafasi ambazo TP Mazembe leo alikuwa anazitumia sana. Mipira mingi leo haikucheza katikati. TP Mazembe alikuwa anapitisha mipira upande wa pembeni. Mwisho wa siku waliweza kupata penalty ambayo walimdanganya refa, na sehemu ile ilikuwa hakuna sababu ya kumkatalia refa kwa kile alichokifanya. So mpira ulikuwa kwa hivyo, lakini pia ni wapongeze uongozi wa Yanga sana sana Ghalib GSM, kwamba GSM ameweza kuituliza, kuwaita viongozi na kuwatuliza na kuwafanya wote wawe kitu kimoja, ambao leo ndo amefanya kazi kubwa sana. Yes.
Performance ambayo imeonyeshwa na Clement Mzize.
Performance yake ilikuwa ni kubwa sana leo, na hii ni mwendelezo ambao tokea kocha Nasri Nabi alivyoiona kipaji hichi, leo ameweka uimara zaidi. Ndio maana hata makocha wa timu za Misri za nje wanamhitaji kutokana na performance yake. Mzize anakupa vitu vitatu uwanjani. Anakupa nguvu, anakupa ushambuliaji, anakupa pia upigaji. Angalia goli alilofunga mara goli la kwanza. Ni aina ya akili sana. Aliona timu imedelay, akachukua mpira akatarget akafunga. So ndio timu ilirudi uwanjani. Kwa maana hiyo, kwa mchezaji wa aina hii sisi tunaweza kusema kwamba ni fahari ya Tanzania, ni fahari ya yetu sisi kwa mataifa baadaye ya AFCON. Yes.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.